Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, leo na mazungumzo mafupi na wewe kuhusu swala zima la mambo ya watu walioharibikiwa juu ya mambo ya uchawi umetawala katika mazingira yanayoishi, vitu vinatembea juu ya paa, wanga wanasumbua kwa ujumla wake, maradhi yanatibiwa hayaponi, mengine yanaonekana lakini maskini ya Mungu hayajulikani lini yatapata dawa hasa yakapona. Lakini pamoja na hayo unasumbuliwa sana na vifungo, kila unachokifanya hakiwi. Bwana, ukitembea ukienda kuomba kazi upati, ukipata wewe ndio wa mwanzo katika mchujo unatolewa. Yaani kiujumla wake mambo yameharibika haribika. Tulitangaza dawa, sasa hivi imekuwa maarufu duniani, dawa ya mti mkuu mashallah, imeenea sana na sifa yake imekuwa kubwa. Lakini mimi nasema sifa zote arejeshewe Mwenyezi Mungu Azza wa Jal, si mimi Jafar bin Abdurrahman, la hasha, isipokuwa kwanza ni mzee Isa Mgalavas aliyotoa ilmu hii. Mwenyezi Mungu alifanya kaburi lake kuwa raudha min riyadhil janna. Lakini pamoja na hayo Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe Azza wa Jal ameibarikia dawa hii kwamba kila ilikofika imetoa majibu mazuri kwa watu wachache mno ambao labda hawakupata majibu kwa sababu za hapa na pale, lakini dawa ya mti mkuu imefanya makubwa sehemu mbali mbali. Kuna watu wao wamekuwa wakweli wa wazi, wakipata mafanikio wanasema, lakini kuna watu wengine wao wamekuwa wazito, ni watu wa kupenda kukaa kimya, na hii ni hulka ya binadamu, hatuwezi kulazimisha. Lakini asante nazipokea sana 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 sana. Alhamdulillah, jamaa yangu wa Canada mashallah anaendelea kufanya vizuri mpaka sasa hivi, amekuwa kama vile sehemu ya wakala wangu. Anawasambazia watu dawa ya mti mkuu huko huko Canada. Mashallah brother, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri kwa kazi hiyo njema, ana abariki mkono wako. Lakini na sifa za sehemu mbalimbali ambazo kulikuwa na wanga na wachawi wenye kutisha sana na kusumbua mno, Mungu amejalia kote tumepata majibu. Mfano Tanzania kuna miji ina sifa hizo, miamba, vitu viko vingi usiwezi kuitaja, lakini wewe unajua tukisema Tanzania wapi kuna vyuma vya haraka haraka, huwezi kwenda ovyo ovyo, inajulikana inshallah. Na jamaa yangu mbele yangu hapa ananitazama, hata kwao pia kunasumbua sana. Jamaa kamuonyesha kidole, ndio huyo huyo. Kwa hivyo niseme tu kwamba kwa rehema zake Mwenyezi Mungu kuna jamaa zetu pia Kongo kule DRC, maeneo ya Beni huko mpakani mwa Uganda, amenitumia taarifa, lakini ametamani kama na hakukataa kama wanavyokataa wengine kwamba mimi sauti yangu ikisikika nasikia raha tu, waeleze watu ushuhuda wangu juu ya hiki ambacho nimekiona kupitia mti mkuu. Naomba nisikucheleweshe, nikwambie tu na wewe dawa hii ya mti mkuu kuna kitu kinafanyika kikubwa Mungu ameweka ndani yake. Mti mkuu unakinga uchawi, mti mkuu umeboreshwa hivi sasa, unarejeshwa uchawi ulikotoka hata wa miaka 20 au miaka 30 iliyopita. Lakini kwanza tumsikize mwamba huyu, alafu nimalizie maudhui yangu inshallah. Ushuhuda tungekuwa na sisi wakina hawa tunaofanya tiba hizi za kisheria kama vile wenzetu labda walokole na wengineo, basi tungepandisha watu hapa jukwaani waeleze nini dawa zinafanya, nini mti mkuu imefanya kwao. Lakini kwa kuwa hatuna desturi hizo, sisi tunakuaminisha wewe umwamini Mungu, basi mtegemee Allah, basi ukifanikiwa nasi tunapata fungu letu. Mwamba huyu hapa, msikilizeni inshallah.
Lahu wabarakatuhu.
Wa alaikum salam.
Shekhe wangu Jafar Haji Jafar,
Naam.
nina furaha sana ya kuelezea matokeo ya mti mkuu ambao kwamba imenifikia mimi alhamdulillah.
Naam.
Nilipokuwa nasikia habari za mti mkuu kwenye mitandao niliona kama ni mzaa tu, lakini mimi mwenyewe nilipojaribu nikainunua, nikaagiza kutoka Tanzania mpaka Kongo. Mimi niko Kongo, lakini alhamdulillah tangu niliitumia mti mkuu mimi mwenyewe binafsi nimeona maajabu yake.
Naam.
Tangu nilitumia mti mkuu nimejaliwa kupata parsele yangu binafsi, kuondoka katika hali ya upangaji. Lakini alhamdulillah nimenunua parsele ya kwangu binafsi, nimejenga nyumba nakaa kwa sasa kwenye parsele yangu binafsi. Baada ya kununua parsele, kujenga na kukaa, nimejaliwa mara ingine parsele tatu ambazo nimenunua mfululizo. Hii ni neema kupitia mti mkuu.
Alhamdulillah.
Nilipoitumia Nikajikuta mwili umekuwa mwepesi na mambo yakafunguka funguka. Unagusa hapa mambo yanakwenda, unagusa hapa mambo yanakwenda, unagusa hapa mambo yanakwenda.
Mashallah.
Hiyo ndio faida ya mti mkuu. Na kila ambaye kwamba hajatumia, wallahi wa bilahi, ajaribu aone matokeo makubwa ya mti mkuu.
Allahu akbar.
Sio mambo ya utapeli na sio mzaa, ni jambo la maana ambalo kwamba Allah ametujalia kupitia neema na rehema alizoziweka katika mti huu kutusaidia sisi binadamu inshallah. Mimi sina mengi isipokuwa yale ambayo kwamba nayaongea yanatoka moyoni na ni shukurani, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema neema yake tuitangaze.
Naam, mashallah.
Ndio maana na tangazia ya kama kila ambaye kwamba hajatumia mti mkuu lazima afanye juu chini aupate. Na tahadhari sana, watapeli wamekuwa wengi kwenye mti mkuu.
Ndi. Naam.
Ikiwa haukupata mti mkuu wa kutokea kwenye mkono wa Haji Jafari, utakuwa umetapeliwa sana inshallah.
Mashallah. Do.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lakini mwamba hakuishia hapo. Kuna kitu kidogo alikiongeza hapa nilikipenda pia.
Kisha ikiwa anapatikana Kongo, sehemu za Kivu, sehemu inapoitwa Beni, mpaka na nchi ya Uganda, aje kuniona binafsi.
Ndiyo. Amewatambulisha. Ndiyo.
Nakaa katika mji wa Beni. Jina langu naitwa Abbas Moiz Ndungo. Aje anione binafsi nimweleze zaidi.
Huyu ni jamaa yetu alhamdulillah, ni katika walishtakia kama wagonjwa kipindi hicho, lakini Mungu alijalia baadaye tukamtumia kweli. Sisi alhamdulillah tunajitahidi, ukituma parcel, ukituma fedha, dawa yako unatumiwa popote ulipo, unatumiwa. Tuna vibali vya serikali, tuko huru kusupply dawa hiyo, dawa zetu sehemu yoyote. Mashallah, alhamdulillah. Tukamtumia jamaa kwa njia ya Uganda, akaenda akapokea ndugu yake akampelekea pale. Jamaa historia yake alifungwa kweli kweli kichawi. Anasema alikuwa na mwaka karibuni 19 au 20, hakuna anachokifanya kinakuwa. Kaangaika sana. Lakini Mwenyezi Mungu alipojalia kumpelekea dawa hii ya mti mkuu akafunguka. Anakuambia sasa hivi ana parcele tatu. Parcele sijui ndio nini, nadhani si Kifaransa, lakini nadhani amejenga, lakini pia na viwanja kanunua vingine. Mambo yake kila anachogusa kinaenda. Niliwahi kusema ndugu yangu, Mwenyezi Mungu amesema kwenye Qur'ani, duniani tuishi vizuri. Kasema tumuombe, tuseme Rabbana atina fid dunya hasana, Mwenyezi Mungu tujalie mazuri hapa duniani, lakini wa fil akhirati hasana, na akhera pia tupate kuwa mazuri. Usifurahie wakati fulani dhiki ulionayo, ugumu wa maisha uliokuwa nao, sio kadari ya Mungu. Jamani, vitu viko, uchawi upo, amini, uchawi upo, na ukipigwa unapigika sawa sawa. Kwa hivyo acha ubishi, acha kung'ang'ana. Miti mikuu imepandikizwa toka Jafari atangaze hii mti mkuu, maduka kibao yameandikwa mti mkuu, mti mkuu wanayo. Mimi sikuzuii kanunue, potelea mbali, lakini nataka ukitaka kuthibitisha haya yenye kusemwa, tukua dawa kutoka katika mikono yetu inshallah. Mti mkuu plus ina ndugu zake, full package yake, mafuta yake, gome lake na dawa inaitwa Al-Ausaj. Hii tumeifanya ni full package maalum ya mti mkuu na ndugu zake, kuondosha matakataka na kutibu uchawi, hasadi na vifungo ambavyo watu wamefungwa. Ndugu yangu mtazamaji, najua umetapeliwa sana, umedanganywa sana, na hasa kwenye mitandao. Ziko lugha za aina mbalimbali, lakini nakuhakikishia tunamwogopa Allah, tunafanya kazi hizi na takwa tunayo, hatuigizi dini brother. Kwa hivyo ukienda kwa Sheikh Uthman Michael umeenda sehemu sahihi. Nikwambie tu, kupona shida inakuja hapa. Watanzania na wanadamu walivyo, akienda hospitali akapewa dawa za malaria au za typhoid hazikumsaidia, anarudi tena kwa daktari. Dokta, nimetumia zile dawa hazikunisaidia, bado najisikia vibaya, mwili wangu hauko sawa sawa. Dokta anakuambia ingia chumbani, chukua, tuchukue damu tuangalie. Kweli unachukuliwa damu, unapimwa tena, anakuambia bado typhoid haijaisha, tukubadilishie dawa, tukupe sasa dawa fulani. Na mtu anaridhika na analipa tena hela, moyo wake mkunjufu, yuko shwari baridi.
Lakini ngoja aende kwa Sheikh Uthman Michael, aende kwa Jafari Abdurrahmani, aende kwa Sheikh Muhammad Nduli, daktari yoyote wa Kiislamu. Kapewa dawa ya vidonda vya tumbo, kapewa dawa sijui ya mashetani, kapewa sijui dawa ya uchawi. Bahati mbaya imetokea, Mwenyezi Mungu hakutia kuni fayakuni yake, mtu huyu hakupata shifa kwa wakati ule. Hey! Unaona? Wezi tu shekhe, wezi tu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wewe Muislamu aina gani? Mbona upande huu husemi wezi, unarejea? Rudi basi. Mwambie daktari, mimi nimekuja bwana, uwezo mdogo, hali yangu ngumu. Bwana, ile dawa nimetumia haikunisaidia. Wallahi, mimi binafsi wengi washanifuata hivyo. Nakupa dawa hata bure au nakwambia changia kidogo basi. Nisikupe bure kabisa. Dawa yenyewe zina gharama hizi. Hiyo ndiyo busara. Jamani, uponyaji ni wa Mwenyezi Mungu. Cha msingi sisi tunachokifanya, tunatafuta dawa sahihi. Hii kweli dawa ya vidonda vya tumbo, hii kweli dawa ya bawasiri, hii kweli dawa ya mashetani, hii kweli dawa ya uchawi, hii dawa kweli ya kuondosha vifungo. Ni kweli ndiyo yenyewe kwa mujibu wa wataalamu wenyewe wa miti waliotangulia, ni kweli kweli nakupa. Alafu na mambo Mwenyezi Mungu mjalie shifa mja wako. Hii dawa ni sahihi, nimejifunza na elimu hii kweli ninayo. Naomba Mwenyezi Mungu mjalie. Tunasimama mpaka usiku tunakuombeeni ili Mungu alete shifa kwenye miti hiyo, lakini shifa anatoa Allah. Na wewe ukiendelea kuamini dawa, wewe unakuwa mshirikina na utakufa vibaya. Usiamini dawa, muamini Mwenyezi Mungu. Dawa ifanye kuwa asbabi tu. Bila shaka utakuwa umenielewa sana inshallah. Ndugu yangu mtazamaji, nikushukuru basi kwa yote mazuri. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu na pia nakuombea kwa Mwenyezi Mungu Allah kuondoshee maradhi na kuondoshee mitihani, akuletee wepesi katika maisha yako inshallah. Usife masikini, usiwaache wanao katika hali hiyo kwa vifungo vya wachawi. Usimwache mzazi wako umekufa na hali hiyo kwa vifungo vya wachawi. Dawa za kufungua zipo na inshallah Mungu atakufungua. Wallahu waliyu salihin. Wassalamu alaikum.